Mwanamke mmoja ambaye ni mjane kutoka kijiji cha Shimanyiro, eneo bunge la Ikolomani huko Kakamega, amepewa makao ndani ya kanisa moja baada ya jamaa za marehemu mumewe kubomoa nyumba yake na kumfurusha kwa madai kuwa hafai kurithi mali ya mumewe. Brilliant Achitsa, mama wa watoto wawili, anasema mumewe Sylvester Shikhulu alifariki mwaka 2017 na tangu wakati huo shemeji zake wamekuwa wakimdhulumu hadi walipomfurusha kutoka kwake wakidai alihusika katika kifo cha mumewe.
Maisha ya rental imekuwa ngumu. Nitoke niende kibarua, nifulie wenzangu, nilime, nisombe maji hata kwa mjengo, ndio nipate chakula ya kupea watoto wangu, ndio nilipe rent. Huyu mtoto anaenda shule, ndio nilipe school fees. Sababu tangu tuanze hii shughuli, mtoto haendi shule, wenzake hata wameenda shule wamefanya mtihani, yeye imekuwa ni vigumu, ni kuteseka tu.
Mimi naambia serikali hivi, kama mzee yako anakufa, wewe ndio unatakana yani ukae hapo kwa hiyo poma kwa haki yako yenye mzee yako anakuwa kama anakuacha hapo. Serikali namuomba sisi kama wazee wetu anakufa, mukutetee, msikuache bure hivi, mukutetee.